Talking of Sachs na Ruto, nacheki ni kama Ruto anadai, si alitokea akasema Nairobi do fit street lights, garbage, mabarabara, wakadai sema wanaingia into an agreement ya venye Nairobi itakuwa managed.
Mm, mm, mhm. Yeah. Think uh-huh.
I think wanapull ile movie ya Sonko tena ya ku reduce hizo powers, walete sijui kama tata hiyo ilikuwa inaitwa nini, NMIA something inaitwa nini, something like that yenye Uhuru aliletanga.
Mm, mhm. Mm. Yeah, something like that. Mm,
I think wanaleta the same thing.
mm, mm.
So does this mean Sachs kazi imemshinda?
Imemshinda kabisa. Is focused on his own businesses, vitu petty petty, anajenga ma apartment.
Anajenga ma apartment pia,
Yeah, na of course wase wengi wamepiga kelele, pia si tumepiga kelele hapa, niko sure kuna wase wamesikia. Everyone is talking about the status of Nairobi.
but ilikuwa ni how hard, garbage.
Garbage collection, Security, wakazi pia wanasema maji, vitu kama hizo.
But since tuko na do nini, kanjo umeshindwa kuokota garbage, twachukua kampuni private yenye tutaweza kufinya kama mukoti nani.
Mm, mm, yeah. But now your private utapata ni ya someone in the government.
Sasa ndio nasema hivi, tuseme hivi tunaweka tender applying, hatu interfere na tutaki msoto wa gava.
No, you can't say that.
Ah, nasema example.
Yeah, we just saying lakini they sasa mm, mm,
Mimi najua. Nasema example ndio kazi ifanywe, tunaitenda tunaweka hapo nje.
yeah.
Msiote ako kwa gava tumpe hii kazi.
Yeah, exactly now.
Tunataka hivyo msiote ako kwa gava juu ya conflict of interest tumpe hii kazi.
Wafungie watu wote wako kwa gava. Yeah. Mm, yeah.
Public applying. Hii kampuni imeshinda.
Mm, mm,
Haya sawa. Sisi tunataka hivi na hivi. Daily garbage mna collect.
yeah.
Juni City tuseme hata mara mbili per day.
Mm, mm,
Mkikosa do ingi.
yeah.
Mtukue mkosa collect leo watu mchukue kesho do ingi.
Mm,
So daily na sisi watu wa county wakanjo sinyi mmeshindwa, mtashindwa kuinspect.
mm, mm.
Ndio mnaangalia.
Alafu sasa tukisema hapo kwa kanjo enforcement ikuwe msee yote analitter jiji anashikwa, but now
Anashikwa eh. Na hakuna kupeana ati ruwa.
shida ni hongo, unaona, tukishikwa
Tuwashona uniform hazina mifuko. Hakuna kona simu kwa kazi.
cause hata mi nikishikwa nitakuwa like na find out to buy my way out, unaona, cause siwezi lala ndani ningoje kesho. Okay, kama ni violation, but then kukue na system ya unaweza lipa your penalty kwa simu, inaenda straight kwa government kit, unaona, hiyo ni sawa cause una find wase wengi wana bribe their way out cause ya time kwanza kupelekwa kotini, ikuwe hizi minor offenses kama kulitter the streets and everything is just instant fines, unaona.
Ama Friday tungoje Monday. Yeah.
That unapata kama ni punch, nimemwaga takataka, nimerusha takataka kwa streets, nikionekana nikishikwa, instant unalipa, unapewa risiti, ama kuna ile account fulani unalipa hapo, confirmed, unaenda unaachiliwa.
Instant.
But oh, pigwa chain, ingizwa kwa hiyo kitu, tuzunguke tao, ufike huko time koti imefungwa.
Tuanze kuzunguka na wewe tao nini? By the way, alafu
Hiyo time hiyo scenario kama hizo utapata sana kuwa na jaribu kuongana.
so that means tunafaa kuwa na ID ziko na either kascanba ama chip.
Yeah, something like that.
Ni ile ID titi shika fine ya 500 iko hapo. Na hii ID tuseme hata kama ni zetu, yes mimi ni Mkenya lakini ID ina expire, unaona?
Yeah.
ID ki expire that means kuna service sitaweza ku access until ni renew.
Yeah.
Na ndio ni renew ID nafaa kulipa hii violation.
I have to clear all the violations. Yeah.
Unacheki? But hiyo inaweza work. But then kama hiyo ndio reason ukweli ID zina expire, hiyo inaweza work.
Naweza work Juu ukiangalia ikikuwa ni hiyo story ingine, now we just open an avenue to make these guys rich.
Tena hawa nao wameanza kukula do.
Alafu watu pia wakuwe responsible. I don't think mi naweza achilia any shit, but ni vile nimezoea huku being here for long, for the longest, na huwezi achilia.
Huwezi enda ukinini.